Awe ana macho kama goti, awe mweupe kama Maaisha, awe ana guu kubwa kama Mama Khadija, awe mnene mnene kama Mama Hafswa, utakavyosema, awe bingwa wa kupika kama Mama Hafswa, kama hajatoa vitu vyake alivyotunikiwa na Mungu kukutuliza we hutulii. Wanawake hawajui kwamba jicho dili kwa mwanamume. Hivi macho yenu mnayatumia? Sauti ni dili, sauti zenu mnazitumia? Mwendo ni dili, miendo yenu ndani ya nyumba mnaitumia. Mume anakuambia lete maji kwenye glasi, mtazame mwanamke anavyopita kwenda kuchukua maji, utafikiri anawahi kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Napagawa vipi? Litaskunu ilaiha. Hii ni sababu ya kwanza, tunaoa ili tupate utulivu kwa hazina mlizokuwa nazo. Na falsafa ukiisoma aya, tafuta msaafu mzima, utakuta aya Mungu anasema wanamume watulie kwa wanawake. Hamna aya inayosema wanawake watulie kwa wanamume, aya hiyo hamna.